Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Nikukaribishe tena kwenye sehemu nzuri kabisa ambayo tunakuwa tukijifunza maneno ya uzima. Hii ni sehemu pekee kabisa ambayo utaweza kutambua maana ya mistari iliyoandikwa katika Biblia kwa undani wake, tukitazama katika historia, tukitazama pia na maana halisi katika ulimwengu huu wa sasa tunaoishi na namna vile ambavyo tunaweza tukaitumia mistari hii katika maisha yetu ya kila siku. Kama wewe ni mhubiri, unaweza ukatumia mistari hii vizuri, lakini kama wewe ni mchaji wa Mungu mwenye kiu na shauku ya kuyajua maneno ya uzima, basi sehemu hii ni sehemu pekee ambayo inaweza kukupa mwanga mpya wa kutazama kwa upya kabisa ile mistari ambayo tumekuwa tukisoma kila siku katika maandiko. Haujachelewa basi, ikiwa ni siku yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, ni kuombe uchukue wasaa huu, usubscribe, ulike, utoe maoni yako pia kwa somo hili ambalo tunakwenda kujifunza siku hii ya leo. Lakini ni kuombe pia vile vile ushare video hii na watu wengine ambao unatamani maarifa uliojifunza hapa, maarifa ambayo utakwenda kuyapata hapa, na wao pia wakaweze kuyasikia, ikiwa ni sehemu yao ya kukua kiimani, na hata wale ambao bado hawajapata pia neema ya kumjua Kristo au ya kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi nikukaribishe sana, na leo tunaendelea ikiwa ni sehemu nyingine, Ufunuo wa Yohana. Bado tuko katika sura ya kwanza, na leo tutakwenda kuangalia mstari wa 4 na wa 5. Bado tupo katika sura ya kwanza katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, na leo tutakwenda kutazama mstari huu wa 4 na wa 5. Mstari huu wa 4 unasomeka hivi katika Biblia ya Kiswahili: Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. Mstari huu katika lugha yetu ya Kiswahili au katika Biblia zetu za Kiswahili unasomeka kama unavyoonekana hapo. Lakini mstari huu huu pia katika Biblia ya Kiingereza unasomeka hivi: John to the seven churches which are in Asia, grace be unto you and peace from him which is and which was and which is to come, and from the seven spirits which are before his throne. Kwa hiyo mstari huu unasomeka hivi kwa Kiingereza, na mstari huu kama nilivyokwisha kusoma au kama unavyoonekana hapo juu katika lugha ya Kiswahili unasomeka kama hivyo. Twende basi tukatazame key term. Key term katika mstari wetu huu wa 4 katika upande wa Biblia ya Kiswahili tumechukua key term kuwa ni Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Tunataka tutengeneze ama tujenge uelewa katika kipande hiki cha kwanza cha mstari, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Au kwa Kiingereza mstari huu utasomeka hivi: John to the seven churches that are in Asia. Yaani kwa lugha ya Kiingereza mstari huu utasomeka hivi: John to the seven churches that are in Asia. Hivyo basi, John to the seven churches that are in Asia, Revelation is a letter written to the seven churches which are in Asia, kwamba kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kilikuwa ni kama barua ambayo tunapoanza kukisoma tunakiona kimeandikwa mahususi kabisa kwa yale makanisa yaliyokuwepo Asia. In the New Testament Asia is never a continent but always the Roman province. Katika upande wa Agano Jipya au kipindi cha Agano Jipya tunatazama Asia tulipokuwa tukiitaja au ukikuta Asia imetajwa, ilikuwa haitajwi kama bara, lakini ilikuwa ikitajwa kama koloni au sehemu ambayo Roman, yani Mrumi alikuwa akitawala. Kwa hiyo tunaposoma katika Biblia zetu za Kiingereza au kwa Kiswahili, John to the seven churches that are in Asia, basi tunatengeneza uelewa wa kwanza katika sehemu hiyo kwamba hii ilikuwa ni barua mahususi kabisa. Kitabu hichi kilikuwa ni barua mahususi kabisa kuyaendea yale makanisa saba yaliyopo katika Asia. Lakini kwa kipindi hicho Asia ilikuwa haitazamwi kama bara, lakini hapa ilivyoandikwa ilikuwa imetazamwa kama sehemu au province ambayo alikuwa akiitawala Mrumi. The seven churches that are named katika hiyo verse 11 tutakwenda kuyaona. Kuna Efeso, kuna kanisa la Philadelphia, kuna kanisa la Pergamo na makanisa hayo ambayo kama yanavyoonekana hapo tutakwenda kuangalia moja baada ya nyingine. These were by no means the only churches in Asia, kwamba haya hayakuwa ni makanisa pekee tu kwa kipindi hicho katika upande wa Asia. There was church Kwamba kulikuwa kuna makanisa mengine, ukisoma maandiko matakatifu katika nyaraka au barua ambazo Paulo alikuwa ameandika pamoja na vitabu vingine ambavyo havikuwa nyaraka, tunaona kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 20 mstari wa 5 na kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya pili na mstari wa 12, tunaona kulikuwa kuna makanisa katika upande wa Kolosai, kulikuwa kuna kanisa katika sehemu panaitwa Troas. Kwa hiyo haya ni makanisa ambayo yalikuwa ni baadhi tu, kama vile John ambavyo mwenyewe aliamua kuyachagua ili barua hizi ziwaendee. Kwa hiyo na tutatazama why did John single out only these seven churches, kwamba tutajiuliza ni sababu gani ambazo zilimfanya Yohana mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo achague haya makanisa saba tu pekee, kwamba ni sababu zipi basi zilizomsukuma Yohana ambaye ni mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana aandike barua hizi katika haya makanisa saba tu, au kwa nini ziwe barua saba kwa makanisa saba? Kwa hiyo zipo sababu ambazo tutakwenda kuzitazama na sababu hizo ni kama zifuatazo. These churches might be regarded as a center of seven pastoral district, kwamba makanisa haya saba pengine yalikuwa yakitazamwa kwa kipindi hicho kama center of pastoral district, kama kitovu katika huduma zile, katika huduma za kichungaji, being all on a kind of road which cycled the interior of the province, kwamba haya yalikuwa ni makanisa ambayo yalikuwa yanapatikana katika barabara zinazounda sehemu ya ndani ya mji. Thus, letter delivered to these churches, these seven cities would be easily circulated in the surrounding area. Since every letter had to be handwritten, each letter would need to be sent where it would reach most easily the greatest number of people. Kwa hiyo tunatazama kwamba sababu ya kwanza pengine makanisa haya yalipokuwa yanapatikana yalikuwa yanapatikana katika zile njia ambazo watu wengi sana walikuwa wanazifikia katika province hii ya Asia. Lakini kwa kipindi hicho pia tunatazama kwa sababu ya kutokuendelea sana kwa sayansi na teknolojia, waandishi walikuwa wakitumia muda mwingi sana kuandika mambo mbalimbali. Kwa hiyo basi sasa ilikuwa ni rahisi sana barua hii ipelekwe katika mazingira ya watu ambayo kama ikipokelewa basi na mtu mmoja katika hilo eneo au katika hilo kanisa ambalo limekusudiwa, basi watu wengine pia inaweza ikawafikia. Yaani kupitia kanisa moja ambalo limeandikiwa hiyo barua, inaweza ikawa ni rahisi barua hiyo ikishasomwa hapo ipelekwe katika kanisa jengine kwa sababu ya eneo hilo kanisa linapopatikana. Kwa hiyo tunatazama eneo la kanisa lilipokuwa linapatikana, lakini vile vile pia jinsi zamani hizo katika habari za uandishi watu walikuwa wakitumia mikono kuandika, na sayansi na teknolojia kwa kipindi hicho haikuwa kubwa. Kwa hiyo watu walikuwa wakitumia muda mrefu sana kuandika. Kwa hivyo basi yule mtu ambaye amekusudia kuandika alikuwa anahakikisha kwamba barua hii au ujumbe ule ambao ameuandika basi unapelekwa katika sehemu ambayo ikitokea ile barua imefika au ule ujumbe ulioandikwa umefika, basi inaweza ikafikia watu wengi sana, kwamba watu wa maeneo yale au waliokusudiwa na ujumbe ule watapata kufahamu. Lakini sababu nyingine ya pili kwamba kwa nini Yohana alichagua haya makanisa saba tu pekee, tunaweza kusema kwamba although the reason we have the choice of these seven churches may be valid, it may be still more valid that he chose them because in them he had a special authority. Pengine labda Yohana, mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, licha ya sababu nyingine nyingi ambazo tutakwenda kuzitazama tena huko mbeleni, lakini sababu nyingine ambayo imempelekea yeye kuiandikia haya makanisa saba, tunaweza tukasema pengine mtu huyu alikuwa ana special authority, kwamba pengine alikuwa ni mtu anayejulikana na hayo makanisa au ameyapanda hayo makanisa, yani yeye ni mwanzilishi wa hayo makanisa, kwamba ni mtu ambaye alikuwa na mamlaka fulani katika hayo makanisa, kama vile Paulo kuna maeneo ambayo alikuwa amepanda yeye makanisa au ameanzisha hayo makanisa. Kwa hiyo alikuwa akiwaandikia kama watu ambao ana mamlaka nao katika ulimwengu wa roho, kwa maana ni yeye aliyewaleta katika kumjua Kristo. Kwa hiyo hata pia tunaweza tukatazama Yohana aliyachagua makanisa haya saba kwa sababu pengine alikuwa na authority. Just think about, pengine yeye ndiye aliyeanzisha hayo makanisa. They were in special sense there are, they were in a special sense his churches, and by speaking to them he sent a message first to those Who knew and loved him best. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye alikuwa na mamlaka au ni mtu ambaye alikuwa na authority katika hayo makanisa, basi tunaweza tukatazama kwamba alipokuwa akiandika basi alifikiria kuwaandikia kwanza hawa ambao anawafahamu, ambao alikuwa na mamlaka katika makanisa hayo, kama watu waliowapa kipaumbele. To those who knew and loved him, kama watu waliokuwa wanamjua na kumpenda, pengine kwa sababu ya utumishi ama huduma aliyokuwa akifanya katika hayo makanisa. Though them to every church in every generation. Lakini pia makanisa haya yaliyoandikiwa yana uhusiano mkubwa sana na makanisa pengine ambayo sasa katika ulimwengu huu wa leo au katika maisha haya tunayoishi baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni barua ambazo zimekuwa zina uhalisia sana katika kukulia wokovu na katika yale mambo ambayo yameandikwa katika hizi barua. Revelation doesn't simply contain a letter to the seven churches. It is a letter that John intended to be circulated to seven churches in Asia. Kwa hiyo kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sio kitabu tu ambacho kilikuwa kimebeba zile barua saba katika yale makanisa saba, lakini ni kitabu ambacho pia Yohana mwenyewe alitamani hizi barua zilizopelekwa katika haya makanisa saba basi ziwe circulated, kila sehemu ambayo ina uhitaji wa kuyasikia maneno ambayo kanisa fulani limeandikiwa, basi barua hiyo iwafikie. It was written to meet the very real need of believers in his day, kwamba ni barua ambazo zilikuwa zimeandikwa kwa makusudi kabisa ya kukidhi matakwa au ya kukidhi mahitaji ya wale waamini wa kipindi hicho, kwamba it was written to meet the very real needs of believers in his day, kwamba ni barua ambazo zilikuwa zimeandikwa mahususi kabisa ili ziweze kukidhi au ili ziweze kukidhi haja ya wale waumini katika kipindi chake. Some of them were compromised and need to be jolted out of it. Some of them were enduring costly persecution and needed to be strengthened for it. Kwa hiyo ni vipindi mbalimbali ambavyo makanisa haya au watu waliomwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika mji huu wa Asia kwa kipindi hicho walikuwa wakipitia hali mbalimbali au walikuwa wakipitia changamoto mbalimbali za kiimani. Kuna wengine walikataliwa, kuna wengine walikuwa wanapitia dhiki, kuna wengine walikuwa wanapitia mateso pamoja na kuuawa. Kwa hiyo barua hizi zilikuwa ni mahususi sana kwao kwa sababu ya kipindi kile walichokuwa wanapitia. Kama barua hizi jinsi tutakavyokwenda kuziona huko mbele, zinawapa moyo, zinawapa nguvu, zinawapa tumaini ya kuendelea kulifanya lile ambalo Kristo amewaitia. All of them need to be understand the cosmic battle against evils being waged in heaven and earth that will resolve in establishment of God's kingdom at the coming of the King. Kwa hiyo haya mambo yote pia ule ubaya waliokuwa wakipitia, vile vita walivyokuwa wakipigana na shetani katika makanisa yao, walikuwa anawapasha habari kwamba muda utayari na muda umekaribia, kwamba Mungu mwenyewe anakuja kuanzisha au kuufungua ufalme wake na Yesu Kristo aliye mwana wake atakuja tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanatumika sana kuwatia moyo, kuwajenga imani na mambo mengi sana ambayo walikuwa wakipitia kwa kipindi kile. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni sababu mbili za kwanza ambazo tunasema kwa nini Yohana, why did John single out only this seven letter, kwamba kwa nini Yohana aliweza kuyaandikia haya makanisa saba tu hizi barua na wala sio makanisa mengine. Kwa hiyo tutazame sababu nyingine ambayo inaweza ikawa ni sababu ya msingi sana katika kufikiria namna jinsi ambavyo maandiko yameandikwa. They were certainly other church in Asia. Kama tulivyoweza kuona kwamba yalikuwa makanisa mengine mengi tu katika upande wa Asia, lakini Yohana aliweza kuyachagua makanisa haya saba tu, na hayo makanisa saba akayaandikia hizi barua. We are going to discover that number 7 has a tremendous significance in Revelation. Kwa hiyo tunaweza tukaona pia namba 7 katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni namba ambayo inatazamwa katika umuhimu fulani, kwamba number 7 has a tremendous significance in Revelation. Something is being communicated wherever we came up 7 of anything in the book. Kwa hiyo kuna taarifa au kuna ujumbe fulani alikuwa anatamani kuufikisha kwa kutumia hii namba 7 ambayo kama tunavyoweza kuona hapa mstari wetu ulivyokuwa ukisema.
Kwa yale makanisa saba, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Kwa hiyo namba saba iko na umuhimu wake katika hichi kitabu. Seven is a one of the number of completeness, kwamba namba saba tunaposoma kwenye maandiko matakatifu tunaitazama kama ni namba ambayo inawakilisha au inamaanisha ule utimilifu. Tutakwenda kuona huko mbele habari za namba katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, lakini at the beginning get to know this. Seven is one of the number of completeness, kwamba namba saba ni namba ya utimilifu. So by addressing seven church, John is saying that his letter is written to the church as a whole. Kwa hiyo basi kama barua hizi ziliandikwa na zikafika kwa makanisa saba, na kama tulivyosema namba saba ni namba ya utimilifu. Kwa hiyo basi Yohana ambaye aliandika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana aliandika kwa kuichagua hii namba saba kama namba ya utimilifu. Ikiwa basi makanisa haya saba yameandikiwa barua, basi ni kanisa lote ulimwengu mzima, kwa maana namba saba basi ni namba ya utimilifu. Kwa hiyo hata makanisa haya saba yaliyoandikiwa barua hizi, basi ni makanisa yote ulimwenguni yameandikiwa barua hizi, kwa maana makanisa yote tunatazama ule utimilifu wa kanisa. To Christian throughout the century, each of the seven church addresses represent struggle and victory that are present in the church in every generation. Kwa tunaweza tukaona kwamba kwa makanisa haya saba ambayo Yohana aliandikia hizi barua yalikuwa akipitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo basi na hizo changamoto alizokuwa akipitia kwa kipindi hicho, zile struggles, yale mahangaiko, shida na tabu alizokuwa akipitia kwa kipindi hicho, ni hakika kabisa kwamba yapo makanisa ambayo yapo mpaka leo katika karne hii tunayoishi sisi ambao tumemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yapo makanisa yanayopitia changamoto, yapo makanisa yanayopitia shida na vipindi mbalimbali. Kwa hiyo basi katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, makanisa haya saba ni makanisa ambayo tuko nayo leo katika ulimwengu huu. Kila kanisa lililoanzishwa, kila kanisa lililoanzishwa sasa hivi au litakaloanzishwa baadaye, basi tuwe na hakika kwamba kanisa hilo litapitia katika vipindi ambavyo makanisa haya saba tunayoyasoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana yaliweza kupitia. The comfort in it ain't received only for believers living in Asia at the end of the first century and neither its command. Kwa hiyo kama tulivyoweza kufafanua hapo. Kwa hiyo tunaendelea mbele kidogo tukitaka tumalizie kwa kutaka kumalizia mstari huu. Mstari huu katika kitabu chetu hiki cha Ufunuo wa Yohana unamalizika hivi: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo mstari huu katika lugha ya Kiingereza utasomeka hivi: Grace be unto you and peace from him which is and which was and which is to come, and from the seven spirit which are before his throne. Kwa hiyo kitemu yetu ya kwanza tunaipata katika mstari huu ni grace and peace, the harmony restored between God and man through Christ or through Jesus Christ. Kwa hiyo tunaposema amani au neema na amani zitokazo kwa Mungu, tunaona sisi tumepata neema na tumepata amani mbele za Mungu kwa mauti ya Kristo Yesu pale msalabani, kwamba tulikuwa waovu, tulikuwa waasi, tulianguka katika dhambi, tukawa maadui wa Mungu, lakini Kristo amekuja tena kurejesha au kutupatanisha sisi na Mungu. Kristo amekuja tena kurejesha amani kati yetu sisi na Mungu. Amekuja kutupa neema ya kusimama tena mbele za Mungu kama watu tuliokuwa na thamani sawa, kama watu tuliokuwa na thamani sawa kabla ya kuingia dhambi au kabla ya anguko. Kwa hiyo mstari huo au maneno hayo ya kwanza yanatazamwa kwa namna hiyo au tunayatazama kwa namna hiyo. Lakini sehemu ya pili ambayo tumeangalia mstari huu ni kama ifuatavyo: from him which is and which was and which is to come. Katika Biblia yetu ya Kiswahili mstari huu unasomeka hivi: zitokazo kwa yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja. Kwa hiyo ndio kipande hiki ambacho tunakwenda sasa kukifafanua, from him which is and which was and which is to come. That itself common title for God in Exodus 3 chapter 14, the word of God to Moses is "I am who I am." Tukisoma maandiko haya au tukisoma mstari huu au maneno haya katika mstari huu wa nne, tunaona kabisa hii ilikuwa ni njia ya Mungu kujitambulisha au zilikuwa ni title, ni God's title. Kwa mfano tunapotazama katika kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 14, pale Mungu alipojifunua kwa Musa kule porini alipokuwa akichunga kondoo za mkwewe. Tunapata hii habari katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14. Mungu alijitambulisha kwa Musa pale Musa alipomuuliza kwamba nikienda huko niwaambie ni nani amenituma, akasema "I am who I am." Kwa hiyo kwa mfano mstari huu jinsi unavyosema "from him which is and which was and which is to come", tunaweza tukalinganisha pia haya katika maeneo ambayo yalikuwako kipindi hicho kitabu hichi kinaandikwa, kulikuwa ni upande wa Asia. Kwa hiyo Asia ilikuwa inapitia vipindi mbalimbali, iliweza kutawaliwa na watu mbalimbali, lakini katika tamaduni za Kigiriki na miungu yao kulikuwa kuna mungu anaitwa Zeus. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa wakiamini Wagiriki kwamba huyu Zeus, the Greek spoke of Zeus who was, kwamba walikuwa wanamtazama huyu Zeus kwamba ni mungu aliyepo. Zeus who is, Zeus and Zeus who will be, kwamba Zeus aliyekuwako, atakuwako na aliyopo. Kwa hiyo hawa pia waliokuwa wanaitwa Orphic worshippers walikuwa wakimtaja huyu Zeus kama ni mungu ambaye alikuwako, atakuwako na aliyekuwako. Lakini hawa wakaenda mbali zaidi au wakaendelea kusema Zeus is the first and Zeus is the last, kwamba huyu Zeus ni mwanzo tena huyu Zeus ni mwisho. Zeus is head and Zeus is the middle and from Zeus all things come, kwamba huyu Zeus alikuwapo, ni wa kwanza tena ni wa mwisho, lakini huyu Zeus ni kichwa, kwamba huyu Zeus katika yeye basi vitu vyote viliweza kuumbwa au viliweza kutokea. That is what in Hebrew, na hata kama vile vile pia sisi tunavyosoma katika maandiko yetu matakatifu katika kipande cha mstari huu tunaweza tukalinganisha na yale maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 8, yale maneno yanayosema Yesu, yani Jesus is the same yesterday, today and forever, kwamba Yesu ni yule yule juzi, jana, leo na kesho. Kwa hiyo maneno haya yalikuwa ni utambulisho wa Mungu. Maneno haya yalikuwa ni kujifunua kwa Mungu katika maandiko haya au katika wale watu waliokusudiwa na hizi barua au na hichi kitabu. Lakini kipande cha mwisho kinachomalizia katika mstari huu ni hili neno linaloonekana hapo, "And from the seven spirit which are before his throne", na zile roho saba zilizo mbele ya kiti chake cha enzi. We speak of Father, Son and Holy Spirit, but instead of the Holy we have the seven spirit who are before his throne. These seven spirit are mentioned more than one in Revelation. Kwa hiyo hizi roho saba tunapokwenda kumalizia mstari huu, sio zilitajwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sehemu hii tu, ziliweza kutajwa mara kadha wa kadha. Kwa mfano unaposoma sura ya 3 mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 6, utakutana na habari za roho saba. Lakini mara nyingi sana sisi Wakristo tunatambua ile Trinity kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini hapa tunakuja kukutana na neno hili linalotuambia kwamba roho saba zilizo mbele na zile roho saba zilizoko mbele ya kiti chake cha enzi. Therefore this expression was probably inspired by Jewish belief. Kwa hiyo sasa tunapokwenda kutazama maana ya mstari huu au maana ya maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, habari za hizo roho saba zilizoko mbele ya kiti chake cha enzi au zilizoko katika mbele ya kiti cha enzi, pengine mstari huu umekuwa inspired by Jewish belief. Wayahudi wa kipindi hicho walikuwa na imani fulani katika habari za malaika, walikuwa Wana malaika wanaowatambua kwa majina yao. Kuna Rafaeli, kuna Gabrieli, kuna Mikaeli na malaika wengine wengi ambao wameandikwa katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo watu hawa Wayahudi hawa walikuwa wakiwaamini au walikuwa wakiwajua. They had care of the element of the world, kwamba walikuwa wakiamini hawa malaika kazi yao kubwa sana ni kukea element, kukea mambo ya ulimwengu huu kama vile moto, air and water, na maji. And were guardian angel of the nation, na pia vile vile malaika hawa walikuwa wakiwatambua kama walinzi wa taifa, walinzi wa taifa lao. Kwa hiyo tunaposoma kwa habari za roho saba walioko mbele za kiti cha enzi, tunaweza tukalinganisha na hawa malaika saba ambao walikuwa wana exist katika kuamini kwa hawa Wayahudi, katika kuamini kwa hawa watu waliopelekewa kitabu hichi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni notion ya kwanza kwamba John au Yohana alivyotazama kule mbinguni akaona zile roho saba zilizoko mbele ya kiti cha enzi, basi pengine aliandika kwa namna hiyo akiwa anahusianisha na maarifa ya watu hawa waliokuwapo nayo kwa imani yao kwa kipindi hicho kwa habari ya malaika, kwamba malaika hawa walikuwa wakiamini kwa imani yao ni malaika ambao walikuwa na take care habari za mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu, element of the world kama vile fire, air and water. Lakini vile vile pia malaika hawa miongoni mwao walikuwa wakiamini kwamba hawa malaika kuna malaika ambao wanalilinda taifa lao. Lakini maana nyingine tunayoweza kuipata katika mstari huu, other explanation connect the idea of the seven spirit with the fact of the seven church in Hebrew 2:5 tunasema kwamba we read God giving gift of the Holy Spirit. Tunaposoma kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 2 mstari wa 4 tunakutana na habari za Mungu kugawa roho yake kama zawadi, kuwamwagia watu roho kama zawadi. God giving gift of the Holy Spirit. The word translated gift is merismo and it really means share. Kwa hiyo jinsi neno lile la Kiebrania lilivyokuwa limeandikwa, yani katika Biblia jinsi ilivyokuwa imeandikwa, lilikuwa linasimama au lilikuwa linasomeka kama merismo, na maana yake hili neno lilikuwa ni share, yani means to share. Na neno hili maana yake lilikuwa simply means a share. So the idea here would be that seven spirit stand for the share of the spirit which God give to each of the seven church. Kwa hiyo basi kama neno hili lilikuwa lina maana ya share, yani sasa Mungu alikuwa anamaanisha nini katika tafasiri hii kwamba for the share of the spirit which God give to each of the seven church, kama ni ile roho ambayo Mungu sasa amewapa au aliwapa makanisa haya kama zawadi au aliachilia katikati ya makanisa haya kama zawadi. Tunapotazama neno hili kama share, kwa hiyo ile roho, kwa hiyo tunaposema habari za roho tunazungumzia Roho Mtakatifu ambaye alikuwa amewagaia makanisa haya saba. It will mean that no Christian fellowship left without the presence and the power and the illumination of the Spirit. Kwa hiyo basi tunapoileta maana ya neno hili share, tunaweza tukajifananisha sisi Wakristo wa leo kwamba tunapokusanyika kumuomba au kumwabudu Mungu au kumsifu Mungu, tuwe na hakika kabisa ya kwamba Roho wa Mungu yupo katikati yetu na nguvu zake zipo katikati yetu. Kwa hiyo maneno haya yaliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura hii ya 4 yanaweza yakawa yamebeba maana kama hiyo, yanakuwa yamebeba maana kama hiyo. Kwa hiyo ni matumaini yangu mtu wa Mungu unayenifuatilia katika chaneli hii kujifunza maandiko haya umefurahia somo hili. Ikiwa basi kama bado huja subscribe, huja like na kutoa maoni yako katika comment, katika sehemu ya somo hili ambalo tumekuwa tukijifunza siku hii ya leo, basi ni kuombe kwa wasaa huu uandike maoni yako, lakini vile vile pia ni kuombe ushare video hii ikiwa ni sehemu ya uinjilisti wako ya kuwawezesha watu wengine pia ambao walikuwa na changamoto ya kukisoma na kukielewa kitabu hichi, basi iwe ni sehemu sahihi, iwe Ni sehemu ya darasa lao watakalokuwa wakijifunza kila siku ili kuongeza chachu ya kukulia wokovu na masuala mengi ya usuyo imani. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga na tumalize somo letu kwa kuomba. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wasaa huu ambao Bwana wa majeshi umetuwezesha watu wako kutoka kona zote za dunia hii kulisikia somo hili katika kitabu hichi ambacho Bwana ulikikusudia kabisa kwa ajili yetu. Yaliyoandikwa humu tukapate kuyaishi, yaliyoandikwa humu tupate kuyatambua jinsi ambavyo wewe Mungu mwenyewe ulitaka. Tunakuomba e Bwana, wote watakaopita sehemu hii na wote walioweza kuyasikia maneno haya na tafasiri yake, Bwana wa majeshi, tunakuomba maneno haya yakakuletea matunda, maneno haya e Mungu uliye hai yakakue katika mioyo yao sawasawa na vile ambavyo Bwana umekusudia. Nimeomba haya nikikushukuru nikisema asante, kwa maana ni wewe Mungu utaendelea kuongeza fikra zao, utaendelea kuponya akili zao, utaendelea kugusa maarifa yao kwa habari ya neno lako la uzima. Nimeomba kupitia Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi Mungu akubariki sana kwa somo hili na maombi haya. Basi iwe ni sehemu ya chachu ya kukutia wewe shauku ya kuendelea kuukulia wokovu mpaka muda na wakati mwingine. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga.